Mtazamaji, baada ya kuzungumza na mkurugenzi wa taasisi hii ya ZOI, sasa basi nakwenda kukutana na mkuu wa taaluma, naye atatuambia shughuli zake anazozifanya ama kazi anazozifanya kila siku katika taasisi yao.
Asante na salamu alaikum. Kwa jina naitwa Abdallah Ali Omar, na kama ulivyozungumza kwamba mimi ni mkuu wa taaluma katika taasisi hii ya ZOI. Lakini pia ni mwalimu. Kazi zangu hasa nasomesha kama mwalimu, lakini pia nafuatilia masuala yote ya kitaaluma kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu bora na wanafahamu na wanapata kile ambacho wamekuja kukifuata.
Labda vigezo hasa mnazingatia vigezo vya aina gani, lakini nataka utuelezee mna watu wa aina gani?
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza sisi kama taasisi na kama inavyojieleza Zanzibar Opportunity Institute, Zanzibar Opportunity Institute, naomba turejee hapa. Zanzibar Opportunity Institute kwamba ni taasisi ya fursa Zanzibar. Kwa hiyo sisi hatuangalii ni rika gani na ni nani ambaye anapaswa kuja kusoma. Kuna watu ambao wamekuja kusoma hapa hawana hata elimu ya msingi, lakini kwamba sisi tunataka tuwakomaze katika lugha ili iweze kuwa ni sababu ya kuweza kujikwamua katika maisha yao. Kwa hiyo tuna watu wazima, tuna watoto, na cha kufurahisha kwamba tunatoa support kwa mayatima zaidi na maskini, ambapo hapa baadhi yao wengi wanasoma bure ili kuweza kusogeza mbele gurudumu la maendeleo ya kielimu zaidi.
Nini hasa kimewavutia mpaka kuamua kufanya elimu bure, wakati pia kuna wengine ambao wanakuwa wanalipa?
Ya, ni kweli, na hii ni challenge kubwa sana kwetu sisi kwa sababu hata kipato chetu kinakuwa kidogo, kwa sababu wanaolipa ni kidogo kuliko ambao wanasoma bure. Na hii ni kwa sababu gani tunafanya hivi? Unajua jamii yetu imezungukwa na watu tofauti, tukizingatia kwamba kuna mayatima ambao hawana baba wala mama. Nadhani na hao wanahitaji kusoma, wanahitaji fursa ya kusoma, wana haki pia. Kwa hiyo tumeangalia hizi ili kuweza kuwakwamua. Naamini kwamba hata baadhi ya wahisani wakiliona hili tunapolizungumzia, basi inaweza kuwa ni sababu ya kuweza kutusaidia zaidi na kuweza kuwasaidia na kuisaidia jamii kwa ujumla.
Hizo ndo kazi za mkuu wa taaluma hapa ZOI, lakini tungependa kujua ZOI inawanufaisha vipi ama itawanufaisha vipi na tayari imewanufaisha watu wangapi katika swala zima la ajira?
Asante sana, na nadhani awali kabisa katika kutembea tembea mmeona wanafunzi wengi ambao tuko nao, na kwa kweli tuna wanafunzi ambao wameshanufaika sana na ZOI in one way or another. Kwa mfano tuna wanafunzi ambao sasa hivi ni guiders tunasema, ambao wao wanaongoza watu wa kutoka lugha ya nchi tofauti kuweza kujua Zanzibar. Tuna walimu ambao tayari wameajiliwa. Tuna walimu ambao wanasomesha Glorious na shule nyingine. Tuna watu ambao wafanyakazi ambao wamekuja kusoma tayari wamekuwa promoted katika makazi yao. Mbali na hapo tuna kitu kimoja ambacho tumekifanya ni kwa kweli kwetu sisi ni maendeleo. Tumesomesha mwanafunzi ambaye anatoka Oman, ambaye amekuja hapa amesoma kwa mwezi mmoja na alhamdulillah ameona matunda ya ZOI. Ameomba mwalimu wetu mmoja atoke hapa aende akasomeshe Oman, na tunaye mwalimu kwa hapa ninapoongea, tunaye mwalimu yupo Oman anasomesha. Na tunafanya kidogo partnering ambayo itatuwezesha kuwepo kuja na intake ya wanafunzi kuja hapa ili tuweze kuwafundisha kisha warudi kwao Oman kwa kipindi cha likizo.